الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. صدق الله العلي العظيم. Kabla ya kuendeleza darsa, nina mulahadha kidogo katika mazungumzo yaliyotanguliwa kuzungumzwa na khatibu aliyotangulia, yasifahamike makosa, kwa sababu lugha yenyewe ilivyotumika ni sawa sawa, lakini huenda watu wakafahamu makosa yakazalisha maswali. Kwa nataka kidogo kupafafanua. Katika wasia wa Imam Ali alomuhusia Malik, akamwambia jishughulishe zaidi na watu wengi kuliko wachache, kama alivyoieleza Sheikh Muhammad. Lakini neno wengi na neno wachache lina maana nyingi sana. Mara nyingine mtu anaweza kuja na fikra kwamba Uislamu haukubali masala ya wengi, wa aktharuhum lilhaqi karihun wa aktharuhum kadha. Kwa nini Imam Ali ampe gavana wake aliyemtawalisha Masri mwongozo wa kipimo cha wengi? Hapa kidogo nataka tu nini? Ukweli wa mambo, katika lugha ya Kiarabu kumetumika neno, Imam Ali hakutumia neno la aktharia, hakutumia neno la wengi wala la neno katiti, ametumia neno ama na neno khasa. Lazim yake, lazim ya neno am huwa ni wengi, na lazim ya neno khas kawaida huwa ni wachache. Mfano, maskini ndio wengi duniani, matajiri ni wachache. Lakini ingekuwa aula zaidi itumike walala hoi kama lugha ya kieo. Yani amwambia Malik ibn al-Ashtar, shughulika zaidi na watu wa mashinani kuliko hasa. Hasa anakusudia ni wale watu wenye uwezo ambao mara nyingi wanakuwa na mlango wa kumfikia mtawala rahisi kuliko mlala hoi. Kwa hivyo tension yako Malik iweko kwa wale watu wa chini ambao sauti yao mara nyingi haiwezi kukufikia, ambao ndio wao ni wengi. Nimependa tu kufafanua hapa, lisitukuliwe neno wengi kwa maana ya demokrasia. Turudi katika mada. Tuko katika kueleza sura za ufisadi na madhihirisho ya ufisadi kama yalivyotangazwa na Qur'ani. Niliwaonesha kwamba haraka haraka Sura ya kwanza, ufisadi umetumika katika Qur'ani kwa kila maana inayokwenda kinyume na utengevu. Kila linaloharibu kilichotengea imeamkuliwa ni ufisadi, na hili ni amri la pana. Pili, ufisadi umetumika katika Qur'ani kwa maana ya ukafiri, shirki na nifaq, na nikapiga mifano. Tatu, ufisadi umeoneshwa katika madhihirisho yake katika Qur'ani kukiuka kanuni za kimaumbile, na nilipiga mifano mingi. Nne, ufisadi umeoneshwa katika kukiuka nidhamu la alami tashri'i, mfumo wa kisharia alouweta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tano, nimeeleza ufisadi umedhihiri katika kukiuka mazingira au kuchafua mazingira, na ndio ile aya dhahara alfasadu fil barri wal bahr. Tutoke sasa kwenye kanuni. Tulipomaliza mambo haya matano, tukapiga bao tano, tukasema Qur'ani ikazunguka ikaja ikaeleza mambo ya ufisadi ambayo mara nyingi watu hawayaoni kamwe ni ufisadi. Hata wataalamu wa kijamii na wa kiulimwengu wamezoweka makongamano katika kupambana na ufisadi, hawakuyaorodhesha kabisa mambo haya, wala hayatajwi kwenye ufisadi. Ndio wakati nilipokuwa naitangaza hii mada, katika baadhi ya nukta nilizoshiria nikasema na haya pia ni nini? Ni katika ufisadi. Na kitu muhimu ni hiki, ni mimi narudia sana, napenda muasisi misingi kisha mujaze wenyewe. Kama vile Mwenyezi Mungu ameuumba ulimwengu katika nidhamu, akauwekea kanuni ambazo zalinda mwenendo wa ulimwengu huu, vile vile Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akamuingiza ndani yake ghariza ya kuishi katika jamii. Katika kanuni za kimaumbile, mwanadamu akiumbwa ameumbwa na tabia ya kutafuta wenzake, hawezi kuishi pweke kimaumbile. Wataalamu wa kijamii wametaja sababu tofauti tofauti, lakini zote zarudi kwenye msingi wa maumbile. Mfano, mtukue Ibn Khaldun katika kitabu chake Muqaddima, ambaye ndio mtaalamu wa kijamii wa kwanza anaodaiwa kuandika katika masala ya kijamii, anena maneno yake mafupi mpaka yamekuwa ni nyimbo ya kila mwanafunzi mpya katika Uislamu. Al-insanu madaniyun bitabi', maneno maarufa, jumla tatu tu, maneno ya Ibn Khaldun. Al-insanu madaniyun bitabi', mwanadamu ni mwanajamii kimaumbile, hataki kufundishwa. Wengine wasema sababu ya mwanadamu kwenda katika jamii ni kutumiana, yani maumbile, kwa mlango wa kutumiana, kutumiana pasiko maana mabaya, kutumiana kwa maana mimi nakuhitaji na wewe wanihitaji, mimi siwezi kutekeleza mambo yangu pweke, we huwezi kutekeleza mambo yako pweke. Sasa hubidi tuje katika makubaliano ya kuishi pamoja, unipe huduma nikupe huduma. That's why mwalimu amuhitaji fundi, fundi amuhitaji daktari, daktari amuhitaji mzanyaji duka, mzanyaji duka amuhitaji mtu wa plamba, mtu wa plamba amuhitaji mtu wa wiring, ule awahitaji dobi ule. Sasa utaona hakuna awezao kuyafanya yote pweke. Nimewahi kunena siku moja, wewe uwe multimillionaire, lakini uambie utafua mwenyewe, utapiga deki mwenyewe, utajenga nyumba yako mwenyewe, utafanya wiring mwenyewe, utafanya plumbing mwenyewe, kila kitu utapika mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Ina raha pesa hizo? Pesa makaratasi, Sheikh, hazina maana. Pesa zile zile kukitokuwa na mtu wa kumtuma hazina raha. Sasa baadhi ya wataalamu wasema tabadul, lugha ya kilimo tumika neno hili tabadulul masalih, kubadilishana maslaha, na hii kwenye Qur'ani imetajwa.
Mwenyezi Mungu asema warafaa ba'dakum fawqa, akawainua baadhi yenu juu ya baadhi, wengine akawafanya matajiri, wengine akawafanya maskini, wengine akawafanya wayuzi, wengine akawafanya wainga, wengine akawafanya wana nguvu, wengine akawafanya madhaifu. Yote kuinua kwa kila aina. Wewe waweza kuwa mimi nimekushinda kwa hili, wewe umenishinda kwa lile. Si hawa tu peke yao wako juu, hawa wako chini. Yaweza kuwa huyu kwa elimu uko juu, lakini kwa nguvu wewe uko juu lake, kwa urefu uko juu lake. Akataka kutunda kitu tu paka umtundie wewe. Kwa kile kingine mambo madogo madogo ndio ile warafaa ba'dakum fawqa liyattakhidha ba'dukum ba'dhan sukhriya, ili baadhi yenu wawatumie baadhi. Sukhriya kwa maana ya kutumiana, kutumiana kwa maana kutumikiana, tumia neno baya, kutumikiana. Liyattakhidha ba'dukum ba'dhan sukhriya. Sasa ninachotaka kufikia mimi, kama vile nidhamu ya kimaumbile katika dunia ni muhimu, na chochote kitakachokuharibika chaweza kuangamiza ulimwengu mzima. Kaondosha tu mahala pamoja, wewe ukaenda ukauondosha ule mwezi tu mahala pake, ima ukausongesha karibu ama ukauvuta mbali, ndo angale tsunami huku kwenye ardhi. Mai yaweza kuyaa zaidi ya yanavyotarajiwa au yaweza kufuma zaidi ya yanavyotarajiwa, na yote mawili yakaita matatizo. Vile vile mshikamano wa hii jamii, atamasuk, una tools zake za kimaumbile pia, hazitaki semina, hazitaki nini. Mungu alipomuumba mwanadamu ni mwanajamii, amemuingiza ndani yake gharaiz, tabia fulani zinazomvuta kwenda kuitafuta jamii. Kwanza ni familia, ndo tofali la kwanza la jamii. Mwenyezi Mungu amekutia kitu cha shahwa ghariba, ajibu, ushinda ya tumbo, waweza ndaa ukaivumilia, isipokuwa ya mwanamume kumtafuta mwanamke na mwanamke kumtafuta mwanamume. Very powerful. Dhahiri wewe iona ni kwenda kustarehe, dhahiri yake utafikiri ndo ile gravity ile inapokuvuta, lakini ndani yake kiini chake ndiyo chanzo cha wewe kwenda kutengeneza jamii, kwa sababu waitaka ile raha, lakini ile raha ina responsibilities. Sasa ima uiwate kabisa, hawezi, labda kuwe kuna matatizo, mashine hazifanyi kazi, ama uiendee. Ukiendea automatic, tanakahu tanasalu, Mtume amekwambia mutazaana. Matunda ya kutekeleza shahwa yako hutokanani zijana, mukaoana, mukioana mukawa ni wawili, mwisho mukawa watatu, kukaingia mjomba, kukaingia shangazi, kukaingia mkwewa, kukaingia shemeji, kukaingia, ukishtuka pumba kamili la jamii lishasimama mbele yako, kwa sababu ya kutekelezwa raha ya huyu bwana tu. Ndio ile ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hivyo ndivyo mlivyoanza, nafsi moya ikaumbiwa mkewe, wakaoana, wakazaa, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mungu akaja akalifanya tendo la jinsia, le tendo la sex linalofanywa baina mume na mke, Mungu amelifanya ni aya na ni alama katika alama za uwepo wake na utendakazi wake. Ghariba ajibu. Dalili wewe atakunena katika dalili za kwamba Mungu uko, katika dalili za kwamba Mungu ana hikma, ana ilmu, ana busara ni nini? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin Yatafakkarun. Aya mara mbili. Mwanzo amenena wa min ayatihi mwanzo, kisha akimaliza mwisho akafunga inna fi dhalika. Mukiyasoma uzuri sana haya, si mambo ya kwenda kulala tu kustarehe. Hapa ndani kuna siri nyingi sana. Mukiyasoma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, watu wanaoketa wakapima fikra. That why nitakuja katika threat, kama vile leo kuna threat ya mazingira kulingana na baadhi ya madini yanayochomwa, moshi unaopanda, unavyomaliza ozone, unavyobadilisha hii misimo ya kimwaka, kusi, kaskazi, mvua. Na moja katika matatizo makubwa ni kwenda kuteza na hii hisia ya sex. Na hapo ndio mataka muusome mfululizo, sio wa LGBT. LGBT ni marhala ya kukamilisha kutoka nyuma wazungu walipoanza, kutoka Freud. Freud ndio muasisi wa nadharia ya kisaikolojia ya uhuru wa kutekeleza sex, maarufu nadharia yake Freud, na ndiyo imejengewa leo nadharia nyingi za kisaikolojia ya kijamii zasomeshwa ma university, imejengwa hapa. Freud ndio mtu wa kwanza asema ni lazima mwanadamu alelewe uchi wake uonekane kama mkono wake. Kama vile leo mimi nimefungua mkono hakuna tatizo, na nikifungua na huku pia kwa hakuna tatizo. Na hiyo ndio iliyobuni nadharia ya watu keti tupu. Yakaja yakazaa mabichi ya watu kuingia tupu. Lazima ukiingia utavua nguo haswa pale nje, kwa sababu Freud anaamini ni mpaka watu wazowezwe kuziona tupu, wazione wazione, mwisho watazizoea, hakutokuwa tena na hamu. Na waomba muzisome hizi nadharia uzuri sana. Ndio leo utakuta kuna maklabu sharti yake moja ya kuingia nini? Tupu. Kuna bichi sharti ungie tupu. Wakatoka wakaja na fikra kwamba katika matatizo sasa, uje katika hawa ni upande wa West, sasa ndo kwa kina Karl Marx wa East, yani East kwa maana ya ukomunisti, West kwa maana ya nini, ya umagharibi. Kina Karl Marx wamekuja na nadharia kwamba matatizo yote ya mwanadamu ni ubopari, utawala, Mungu, familia. Mwanadamu mahala pa kwanza anapofundishwa kunyanyaswa na kuvumilia ni familia, kabla hajafika kwa watawala hawa wa juu. Kwa hivyo vipi tutamkomboa mwanadamu? Ni kudestroy kitu huitwa nini? Family. Kwa hapa watu ndo watakawafahamu uzuri sana zita kati yetu na umagharibi au na wasokoa Waislamu ni zita zirefu, hazikuanza juzi wala juzi, na ni zita za kifalsafa kabla kuwa ni zita za kiharakati za kijamii, na ni muhimu sana watu wafahamu nadharia. Leo utasikia kuna feminism, women feminism, harakati za wanawake za Kiislamu. Wewe umekwenda kuisoma filosofi ya feminism ilianza vipi magharibi? Asli yake ni kuvunda familia. Asli yake ni kuvunda familia. Asli yake ni kumpokonya mamlaka mume katika familia. Asli yake, asli yake, asli yake, endelea mpaka mwisho. Matokeo yake hakuna Uislamu katika familia. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Sasa jamii huanza pale, na ndio utakuta, nataka kufika hapa, kuna mambo utayaona ni madogo yamefanywa ni ufisadi katika Qur'ani, lakini sababu ya kuwekwa katika orodha ya ufisadi ya threat muundo wa kijamii, ile structure ya kijamii ya threat kiasi kikubwa sana. Moja ndo nikanena masala ya kukata uzao jana, uququl walidain, Uzao, kuteta na ndugu, kuteta sijui na nani, na mjombako na ami yako. Wewe yale waweza kuona ni mambo madogo madogo yako ndani ya familia, lakini zile ndizo tembe tembe za kutangaua jamii. Billahi alaika, leo kuna mambo hayafai kunenwa, lakini mfano leo akatoka kijana akaenda akafanya research, aka identify field research, si theory, field research, aka identify mathala mui mtaa katika mii yetu yote taua utakapo, ende akusanye kesi za kuteta ndani ya familia, aje aone angalia, aweza kwa kusomea ripoti hapo tukashika kitwa. Haijalishi sababu zinazo, yaweza kuwa sababu tu ni kikombe kilipinduka tu, mimi siko hapo, lakini aweza kwenda kupata kwenye familia, huyu hajibu salamu ya ule, ule hampendi ule, ule humtimba ule, ule humfanya kadha. Familia moja aweza kupata kesi 10. Akenda familia ya pili akapata kesi 10, akenda familia ya tatu akapata kesi 10. Sasa hono umoja wa jamii nyinyi mwatarajia mtaupata wapi? Mtu uandana kwao. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokwenda na mtumi. Kwanza alimwambia iqra, anza wewe binafsi. Akamwambia sawa. Hatua ya pili akamwambia wa andhir ashiratakal aqrabin, itisha jamaa zako, familia yako kwanza. Tablighi anza kwenye familia yako, kisha fasda bima tu'mar, toka kwa watu kwa jumla. Sasa ikiwa familia hazina umoja, umoja wa jamii utapatikana wapi? Ndio leo ukakuta Mwenyezi Mungu amekuja wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wakata kila lile Mwenyezi Mungu alioamrisha liunganishwe. Hao ndio wanaofanya ufisadi. Kisha Mwenyezi Mungu akanena na laana iwateremkie. Wallahi mkana mkisoma hadithi wakati ya nini haukunduki. Juzi Ustadh Nizari amezieleza nyingi hapa katika masala ya silatur rahim. Ukianda ukaone hadithi zinazolani, zinazochambulia vibaya sana watu kuteta. Kwa nini? Kwa sababu hiyo. Pili, nikawaeleza jana katika masala yanayohatarisha ni kula mali ya mayatima, na yana nimeeleza kwamba mayatima ni part katika hii jamii, wamekosa mlinzi, na kisaikolojia mtoto yoyote anainukia kwenye jamii akakosa mlinzi, akitopata ulinzi automatic hubadilika akawa na hisia mbaya na jamii zile, na criminals wengi wametoka kwenye mazingira kama haya. Wankwe mayatima, wankwe chokora, wankwe, yani familia ambazo hazikushughulikiwa hubadilika wakawa maadui wa jamii ile, mwisho waka threat usalama wa jamii. Na haya yataka research bila ya kukojeleana, taka research. Kama wale walioingia majela wakafanya research, wakawachukua wale wafungwa wote walioko majela, utawakuta wote wana psychological problem ilozaliwa na kukosa uangalifu wa kijamii, ikareact kuitukia jamii na ikatishia. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu akatuambia kula mali ya mayatima, kutowaangalia mayatima ni katika ufisadi. Ufisadi vipi? Utakuja kuleta ufisadi katika jamii. Tatu, uganga. Katika mambo yaliyodhihirishwa katika Qur'ani yanayohusiana na ufisadi ni sihir, uchawi, wankuwe uganga. Kwa mfano Suratu Yunus, qala Musa, wakati Nabii Musa apambana na wale waganga waliokusanywa na Firauni, sikulipambanwa challenge, kwa sababu Firauni katika imani yake Nabii Musa ni sahir, amekuya na simbo huibadilisha ikawa nyoka, mkono akiutia kapani ukitoka uwaka kama muandi. Kaona ni mganga, sema niitieni waganga wote katika nini, kuwapiga munadi, kila alo hodari wakakusanywa, wakia wakawekwa challenge.
Qala Musa. Sasa sikiliza, Nabii Allah Musa anawahubiri wale waganga, awaambia majitum bihi as-sihru, hayo mulokuya nayo nyinyi ni uganga, mimi sikuya na uganga. Inna Allaha sayubtiluhu, Mwenyezi Mungu atayabatilisha. Kwa nini Mwenyezi Mungu atayabatilisha? Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Kwa hivyo alsihru min amali almufsidin. Kwa hivyo asihru min alfasadi fil ardh. Vipi ufisadi? Hapa pia kidogo nataka tukiweke kila kitu mahala pake, bila ya kuingia kwenye mjadala uganga upo ama hakuna, wafanya ama haufanyi, waathiri ama hauathiri. Kuna mjadala mirefu na katika Waislamu na katika wanazuoni pia, wengine hunena upo uganga na waathiri, na watu wa dalili kutoka kwenye Qur'ani. Bila ya kuingia kwenye hizo, kitu muhimu ni hiki kwamba mganga anategemea dhana, yani habari anazopeana hazina uhakika 100%. Awe na nia mzuri, awe na nia mbaya. Na katika kutokuwa na uhakika katika zile habari ambazo azitoa, habari zile zapokewa upande wa pili kwamba ni 100%. Wakati zinapokewa kama ni 100%, zafanyiwa kazi kwa mujibu alizozitoa yeye, na yawezekana kuwa ameweka tashwishi ya kuipasua familia. Mfano, tumbo, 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 upeko hospitali hutui, hupewa dawa za kienyeji hutui, hupewa nini. Jamaa, haya si mambo ya kihospitali. Sasa twendeni naye kwa mwalimu. Tumekwenda naye kwa mwalimu, mwalimu amepiga ramli zake na nini, amwambia bana, huyo amepigwa koko huyo. Na nani huyo? Kuna jamaa mrefu ana sharafa la ndevu. Sasa wewe ukitoka pale kila ukifocus ni mjombangu tu. Na kama yana muliwahi kuteta kidogo, pengine mulikuwa pale mtaani muna kesi, ule amevuta rosha limeingia kwake, ule halikuingia, na huyu akiangalia ule amekwambia mrefu mrefu yao una na sharafa, ni yeye tu. Na mimi nilimuona yuze akitinda kuku kule. Sasa kukajaziwa jaziwa, na pengine pale mtaani kulikuwa siku ile mwenyewe ametinda kuku, kumetupa tupa na mabele tele imeingia. Ikiingia pande mbili familia, pande mbili, paka mosha ndio kuwapatanisha. Aweza kuwetwa maimamu wa dunia nzima, haiwezi kupatana. Huyu amesikilia hadi ya kwa kunizikia hirizi nyumbani. Sasa kubahatisha, na wanachokibahatisha ni kitu very sensitive, very sensitive. Mwanamke amekwenda kwa, au mwanamume amekwenda kwa mganga, unajua bana, mimi mke wangu tumeoana kama miaka 4 5, na alikuwa maisha mazuri sana, mara kumebadilika badilika pale nyumbani, halaniangalilia kuna tatizo gani pale nyumbani? Ule bwana tena amepiga bao lake, amepiga kama nzikombe kama nini, almuhimu merusha rusha zibao, ambia bana, huyu mke wako bana hukuendea kinyume. Kuna mwanamume ampenda, na kuingia huyu mwanamume kati yenu ndio kila kitu kimefanya nini, kimeharibika hapa nyumbani. Wewe ukitoka umetoka nayo full kwenye kichwa ile habari kwamba mke wangu ni nani, uniendea kinyume. Ndio ile wayataallamuna minhum ma yufarriquna baina almar'i wa zawji katika Qur'ani, sio maneno. Henda wakajifundisha kwao mambo yanaosababisha kutenganisha baina ya mume na nani na mke kwa dhana. Angalia bwana, Uislamu jamanini, subhanallah. Wewe umejiuliza kwa nini? Hebu tukua kujepa na kuzini, kujepa na kuzini yenye hatari zaidi kijamii ni nini?
Mimi maoni yangu ni kujepa. Kama msiangalie kujepa kuku, msiangalie kujepa kibiriti. Mfano leo golden bag, siwezi kunena 100%, ni katika mapiko ya kupika kwa ufahamu wangu. Damage ya kumwambia mtu we ni mwizi yabaki kwake. Damage ya kumwambia mtu ni mzinifu yafuata vijana wote, wote watakuwa kula bwana haramu. Iangalie ile damage ya kumwambia mwanamke wewe ni mzinifu. Kwa hivyo mwana ni nani? Mwana haramu. Mumewe ni nani? Ndayuthi, sio? Ukizie na mzinifu utakuwa yeye ni nani? Ndayuthi. Kwa hivyo ile hali ya kuhatarisha na kuzorotesha jamii, ndio utakuta Uislamu ulikuwa very strictly katika masala ya mume kumwambia mke wake umezini, pigwa mbati wewe, kwa suala mambo ya kupuzipuzi, ati mmemuona usimame kitotoroni. Wajua mwanamume akatoka kwenye dola ya Kiislamu akenda akanena mke wangu ni mzinifu, akaambiwa ete mashahidi wanne walioona, akenda akaeta watatu, atapigwa yeye kadhfi mbati ngapi? Na ameeta mashahidi watatu wameona, bado haijathubutu mpaka wangapi? Si kwamba Uislamu hautaki kuthibitisha kwa mtu mmoja, mtu mmoja anaweza kutosha kuthibitisha. Wataka kuweka very strictly issue ya watu kurushiana rushiana, wewe ni mzinifu, wewe sijui kadhaa. Hizi ni zitu za destroy jamii, ambao minal asaf leo utakuta watu hurusha tu, fulani bana si mwane fulani, mwana haramu ule. Hili neno fulani mwana haramu, ndugu yangu, fulani mwana haramu. Kwanza katika dola ya Kiislamu wewe utaka ule mbati 80 kwanza. Baada ya hapo wewe ukatoa ushahidi wowote haukubaliwi tena hata kwa kuona mwezi. Sijui elewana vizuri sana haya mambo, nyuma yaona madogo sana yani. Baada ya hapo ushapigwa zile mbati, wewe katika kesi yoyote ya Kiislamu hufai kuwa shahidi, kwa sababu ulirusha tuhuma bila ya kuwa na ithbati. Wewe mama kwa mtu mwana haramu, yani mamake ni mzinifu. Ehe, tupe ushahidi. Unao? Ah, wajua huneneka mtaani. Hakuna kuneneka kwenye Uislamu. Hata mambo ya kuneneka. Waweza kuthibitisha hayo yaonenao Kiislamu? Sasa moja katika hatari ya uganga ni hutingisha zile nguzo za mawadda na rahma, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ambao ni katika aya za Mwenyezi Mungu, zikawatingisha watu mpaka ikawa kila mmoja hamwamini tena mwendani wake. Ukimpita kwa nyuma unamutura mtanga wa nyayo, ndo kama tukitazama mpira. Siku zile ukitazama mpira wa jamaa kumetolewa watu uzengea kutunda mtanga, sio? Ndio bidii watu wote wavae viatu. Na ukamuona jamaa siku ile amekuya maskani yenu na si tabia yake, utamuona kila mtu magume yapandisha hivyo. Kwamba oyo mohutunda mtanga oyo, nenda kutuzika oyo. Sasa mwisho hutoka kwenye mipira yakaya kwenye maisha, yakaya watu uzanya maduka, majirani ule uzanya duka, umefeli kwenye biashara yako, haikukubalika. Kubali reality tayari, ule unini, ule unipiga koko, ule unifanya kadhaa, utaziona ni chuki yula chuki, chuki yula chuki, na anaosokota mambo haya ni fikra za kiganga. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameuzingatia uganga ni katika nini? Ni katika fasadi. Ahadi, kuvunda ahadi, jambo dogo, ni katika aina ya ufisadi katika Qur'an. Nasomee aya Suratu Ra'd aya 25. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardh. Kabla ya qat'u rahim wa yaqta'una ma, nyuma kulikuwa kuna kuvunda ahadi. Ahadi ni nini ndugu yangu? Leo nitasimama hapa nimalize dakika 10. Nyote katika akili zenu mumeshahudhurisha maana ya ahadi. Nilimwambia nitakuya kesho, sikwenda. Sio? Si ndo maana ahadi hii?
Nimwambia nitakupa, hukumpa. Ukutana na mtu, bwana mimi nakudai bwana wewe pesa zangu vipi? Kesho asubuhi saa 4 mimi nitafanya nini? Ahadi, ahadi. Kenda saa 4 yako nimekuhepa. Na fulani hana ahadi. Hiyo ni maana ndogo ya ahadi. Ni ahadi, lakini ni katika kama kawaida yetu mambo mingi huyapeka kwenye maana ndogo, lakini maisha yetu yote ya kijamii ni ahadi. Yote ni ahadi. Kila agreement unayosaini ni ahadi. Kila agreement unayosaini, kwa mwenye kusaini upande hunu na kwa mwenye kusaini upande hunu, ni katika nini? Ni katika ahadi. Kila mkataba, kila bei, kila ijara, kila maelewano, kila masikizano ni nini? Ni ahadi. Ahadi ndio inahukumu maisha yetu yote. Ndoa ni ahadi. Wewe unapoingia kunena zawajtuka fulana binti fulana kadhaa, wajicommit kama mume ku take responsibility za mume katika ile nyumba, na mwanamke ajicommit kama mke kutukua majukumu ya mke katika ile nyumba. Ni ahadi. Na ndio katika misamiati ya kijamii wao huiita al-aqdul ijtimai. Paka voti ni ahadi. Paka voti. Anapokuja mwanasiasa akapanda jukwaa akanena, mimi natukua ahadi, mkinivoti nitawafanyia kadha wa kadha wa kadha, ile aloiita manifesto, sio wa Kiarabu anaita albarnamiju siasi. Wewe ukatoka akakushawishi ukaenda kwenye debe ukatia kadi yako ile kwa min ajili ya kuamini yeye amenena atafanya kadha wa kadha, ni ahadi. Kazini unapofanya kazi ni ahadi. Napokuja kununua bidhaa kwako nikiamini quality ya bidhaa hii ni hini kama unavyoitangaza, ni ahadi. Ukiniuzia sio ile quality, umevunda ahadi. Napokupa kazi yangu unifanyie kama fundi wa kujenga ama tukakubaliana utaifanya hivi na kwa pesa hizi na kwa kasi hizi, ili ukatukua jukumu, ni ahadi. Sasa mkishakuelewa maneno haya, mtayaza wenyewe ufisadi uko kiasi gani kwenye jamii yetu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anena kila anayevunda ahadi ni mfisadi. Sasa yaza wewe mwenyewe orodha. Wanaopunguza mizani, wailun lilmutaffifina alladhina ala nasi yastawfun. Wewe umenunua ni kilo imegongwa gramu 20 zimekwenda, ni katika kukhalifu ahadi, kwa sababu ile ni bei, ni akdi, ni ahadi baina yako na mnunuaji. Leo watu wangapi sisi tunavyofanya ufisadi katika kuwajibika katika mambo yetu? Kila baba ambaye sijasema hana uwezo, Mwenyezi Mungu anena waman qudira alaihi rizquhu, sio wasima peke simo, silazimishwe kuleta pishori, lakini kila baba ambaye anao uwezo wa kutekeleza majukumu ya ubaba na wa mume kwa mkewe na kama baba kwa wanawe, asitekeleze majukumu yale, yuwatekeleza ufisadi katika ardhi. Wallahi. Na matokeo yake ni uvundifu wa familia. Kwa sababu leo uvundifu wa familia ni corruption katika family. Hatuna time na vijana wetu. Vijana wetu huyeyewa na mitandao sasa. Hatuna time. Mwanamke anapokuwa ameshindwa, yani asitekeleze commitment yake kwa mumewe kama mwanamke kwanza, kama mwanamke awe mke kwa mumewe, ni katika ufisadi na ni katika kuchangia ufisadi mwingine anaofanya mume.
Na ndio ile Mwenyezi Mungu akanena, Mtume akanena, Mwenyezi Mungu awalani wale wanawake almusawifati. Kuna hadithi inanena laana Allahu almusawifat. Poleni, kuna nazijana hapa, maneno mengine siwezi kuyazungumza basi. Maana yake usikilia hadi huwa utukuziwe kama kikapu na paka, uiendeme utapoa sasa, utapoa sasa, utapoa sasa mpaka ukatukuona usingizi. Ndio hiyo maana musawifat. Musawifati ni nini? Kila mumewe akimuonesha mtaka yeye hu create. Ngoja kuna deki atakupigwa, sijui kuna nini. Wajua kuna na vijana bana, priority ya hawa vijana. Ngoja tuangalie school. Paka wewe umesindia, umesindia, umelala mkata zako siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku nyingine mkata zako nde. Ama sio jamani? Naona wanaume wengi wameinua zito hayo. Laana Allahu almusawifat. Mwenyezi Mungu awalani wanawake wenye kunena ngoja. Musawifa ni ile saufa. Unajua kuna saa Kiarabu, kuna na saufa. Sa adhhabu takwenda sasa yao. Saufa adhhabu takwenda kama kesho kutwa ama ndio ile fandhur ila jabalin in istaqarra fasawfa tarani, huenda ukaniona. Sasa utakuta kila penye ufisadi pana sababu ya ufisadi. Ilikuwa ni reaction ya ufisadi. Baba ambaye hawajibiki na vijana zake, mama hawajibiki na vijana zake, hawatekelezi ahadi ya ndoa. Ahadi ya ndoa si kuwa mume tu, si kuwa mke tu. Ahadi ya ndoa ni kuwa mke na mama na ni kuwa mume na baba, kwa sababu mtazaa nyinyi. Sasa ingia kwenye makazi yetu leo. Yeo wallahi ukitaka kufanya kazi una jambo unataka kulifanya, simande kunena nkijibu na bansharo. Kijibu na bansharo. Meza kukimbia hako kazini. Utanifanyia kezo. Senti zangu. Yani kuendemenwe na nini, hakuna amwaminio mwenzake katika jamii ya Kiislamu. Na haya mambo si theory, kila mmoja katika nyinyi hayaishi katika nyanja zake. Simande rafiki yangu mmoja, tuko katika jamii, kama utukuzie kunda la mtanga mwendani wako utukuzie pishi, ugoja upepesa kutie nao. Wewe kama utukuzie kunda moyo atakuntia mwendani wako, mwingine utukuzie nini? Pishi, hukungoja tu zubaya kumiminie. Na mubarirat, zisingizio, kwani senti zao, kwani nini? Yani kila mmoja ajipa tikiti ya kumpokonya mwendani wake. Kwa senti zake hizi, kwa nini yao? Kwa senti zake ndani mlituba pamoja mzake, weza kuhusu nini? Sasa hii ni ina threat jamii, na ikithreat jamii, jamii ikikosa imani, jamanini, hakuna jamii yaweza kuishi bila ya nini? Athiqa. Thiqa itapatikana vipi? Wakati watu wakiwa na ahadi na wakiwa waaminifu. Walladhina hum liamanatihim hafidhun. Katika kusifu mujtama wa Kiislamu, angalia asema yeye katika Suratul Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladhina hum li salatihim au ala salatihim hafidhun walladhina hum li furujihim illa ala azwajihim au ma malakat ay fa innahum ghairu, kisha walladhina hum li amanatihim raun. Hata si hafidhun, raun. Kuhifadhi za kuhifadhi, tofauti baina kuhifadhi na kutunga. Nimekupa shilingi 100 umenirudishia 100, lakini sio ile nilokupa, umeihifadhi lakini hukuitunga. Nimekupa 1000 mzima umeihifadhi, nikija kuichukua mwenyewe umenipa, lakini umenipa 100 110, ulikuwa kuichange, umeihifadhi lakini hukuitunga. Mwenyezi Mungu ataka marhala ya juu zaidi ya riaya. Riaya, kukitunda kitu kama chako, kukihifadhi, mkitia sandukuni tumekihifadhi. Kuhifadhi mbuzi, mmeniatia mbuzi wako, mbuzi huwatoa wapi? Utoa shambani. Angalia riaya iliyowaambia yana. Abu Talib kumuyea mtume alikuwa aweza kumuyea kama alivyowayea wane. Halima kumuyea mtume alikuwa aweza kumuyea kama alivyowanena aliowayea wane. Hakukubali, alikwenda kwenye riaya.
Ndipo pale utakuta kuna baadhi ya mambo mpaka utayaona yana tashaddud. Mtu akipewa senti za mtu hataki hata kuzichange katika ile level ya kutunga nini amana, ataka noti iwe ni ile ile. Kwa sababu gani ndugu zangu? Ndio zile nilowaambia wala tattabi'u khutuwati, kwa sababu huanda hivyo. Kwani kichenji nini? Si ni ile ile alfu sawa? Kwani kipunguza shilingi 10 nini? Kwani yeye akiwa mimi nimemwekea shilingi 1000 mwezi mzima, akiwa mmemwambia shilingi 10 mmekula mimi, kuna matatizo gani? Basi takuwa hana hisani mno mambo haya. Sasa sheitani yuwa kutukua step by step, waja hivyo khutuwat baada khutuwat, khutuwat unazipiga zote alfu, kisha ihtiyat. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardhi. Wakati umenimalizikia, nitasimama hapa insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima, kesho tutaendelea kuzimaliza na pijana bado kama sura 4 5, nende kwenye sura ya mwisho ya kufunga darasa ya kueleza sababu na matokeo ya ufisadi na vipi tutapambana na ufisadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.